Wa salamun alayhi yawma wulida, amani ya Allah iwe juu yake Yahya siku atakayozaliwa. Wa yawma yamutu, na ile siku ambayo atakufa. Kila anayezaliwa anakufa. Kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alat hadbaa mahmulu, kila aliyezaliwa na wakike, kullu ibni untha, kila aliyezaliwa na wakike, wa in talat salamatuhu, hata kama muda wake wa kuishi utarefuka kiasi gani, yawman, iko siku, ala alat hadba, juu ya chombo kilichotengenezwa na miti ya porini, maana jeneza hilo, mahmulun, atabebwa, atakufa huyo, atabebwa kwenye jeneza, kila aliyezaliwa na mwanamke. Huyo atakufa kadhalika nani? Yahya. Wasalamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu, na ile siku atakayokufa awe na salama na amani. Wa yawma yub'athu hayya, na ile siku ambayo atafufuliwa akiwa hai, atafufuliwa arudishiwe uhai, atakuwa na amani pia katika siku hiyo. Kwa maneno haya juu ya Yahya ni dalili kwamba Yahya amesalimika kutokamana na shari zote. Amesalimika Yahya kutokamana na shaitani, na atasalimika Yahya siku ya Kiyama kutokamana na adhabu za moto wa Jahannam. Na kwamba Yahya min ahli Dar es Salaam, atakuwa ni miongoni mwa watu wa Dar es Salaam. Dar es Salaam sio Dar es Salaam hii. Dar es Salaam ni pepo. Pepo inaitwa Dar es Salaam. Kwenye Qur'ani Allah ameita pepo Dar es Salaam. Wallahu yad'u ila Dar es Salaam. Jina zuri lioje la mji wetu huu. Wallahu yad'u ila Dar es Salaam, na Allah anawaita watu waende Dar es Salaam, manake waingie peponi. Anawaita peponi. Allahu yad'u ila Dar es Salaam, nyumba ya amani, Dar es Salaam.